Rachel Dangwa, Mange Kimambi, wao wanapolazimisha Watanzania tuingie barabarani kwa ajili ya kuandamana, lakini vile vile kupambana na vyombo vya ulinzi na usalama, wanataka nini? Familia zao hazipo hapa Tanzania, wao wenyewe hawapo hapa Tanzania, lakini kila kukicha wanakaa mbele ya skrini, mbele ya simu zao kujirekodi na kutuma clips za kuhamasisha Watanzania. Mimi ni wasii vijana wa Tanzania, kuna watu wanataka kuwafanya mtaji wa wao kuendelea kuwa na pasipoti mbili ndani ya Tanzania hii, kuwafanya familia zao ambazo hazipo hapa Tanzania, zipo ughaibuni, ziendelee kuishi kama wakimbizi wenye hadhi, kwa sababu tu kuna familia zao, wenye familia hizo wapo hapa Tanzania, wamewapa majukumu ya kufanya. Wapo Kanada, wapo Belgiji, wapo Amerika, wapo Uingereza, familia zao. Sisi wa Tanzania wengi wa hali yetu tuko hapa, baba zetu, shangazi zetu, ndugu zetu, watoto wetu. Zitakapoanza vita, hawa wenzetu wana pasipoti mbili, wana uwezo wa kupenya wa kutokea Kenya na mwisho wa siku wakaenda zao katika nchi wanazoishi, wake zao na familia zao. Sisi tuliobaki hapa tutaharibikiwa, sisi tuliobaki hapa tutauawa, sisi tuliobaki hapa tutapata ulemavu wa kudumu. Na wahusika wakuu wa mapambano hayo yatakapojitokeza si wazee, si wakina mama. Wanaotumika kwa ajili ya uhamasishaji wa mambo hayo yanayohamasishwa ni vijana. Na vijana bila ya kutafakari kwa kina wanaingia msituni ama wanaingia kupambana na vyombo vya dola, na mwisho wa siku wanawaacha mama zao wakiwa, wanawaacha wake zao wakiwa wajane, na kwa wale wanawake wanawaacha waume zao wakiwa wagane, kwa sababu lolote linaweza likutokea katika mapambano na vyombo vya dola. Hivyo basi, nikiwa kama mgombea kupitia Chama cha Mapinduzi, lakini kama mwananchi wa kawaida wa Tanzania, niwaombe na kuwasihi sana vijana wa Kitanzania waachane na masuala ya maandamano tarehe 29. Hao walioandaa maandamano ya tarehe 29 huko nyuma washajaribu mara kadhaa, hayakufanikiwa. Na maandamano haya hayawezi, maandamano ya watu wanaoguswa na kuandamana kwa jambo fulani hayawezi kuhamasishwa na mtu ambaye hayuko hapa ndani ya nchi. Kama angekuwa hapa tungefikiria anaweza kuwepo, lakini mimi binafsi na uhakika tarehe 29 kutakuwa na amani ya kutosha, hakutakuwa na nywi nywi wala nywi nywi nywi. Ila Mtanzania atatoka, ataenda kupiga kura, akitarudi na kwenda katika shughuli zake. Na hata hawa vijana wa Kitanzania tofauti sana vijana wa Kenya na mataifa mengine ambayo wameingia katika machafuko. Vijana wa Kitanzania ni waelewa. Sasa hivi sisi tunafanya kampeni, tunazungumza na vijana wa bodaboda, tunazungumza na wasichana, madada wa mamalishe, tunazungumza na watu wenye ulemavu ambao pia nao wana umri huo wa ujana, lakini vile vile na watu tofauti tofauti, kada tofauti tofauti, na wafanyabiashara tofauti tofauti kama machinga na wengineo. Hawa wote wanatuhakikishia kwamba sisi tarehe 29 baada ya kuandamana, sisi tarehe 29 tunaenda kutiki, na tukishatiki baada ya matokeo, matokeo yetu yatatikisa. Kwa hiyo kauli mbiu ya mama ni kutiki, na baada ya kutiki kutikisa. Kwa hiyo tunaanza kutiki, mara baada ya kutiki vituo vimefungwa, majibu yametokea. Tutatikisa Tanzania na dunia nzima kuhusiana na swala zima la amani ndani ya taifa letu. Kwa hiyo wale wote ambao labda wanatarajia kuona kwamba Tanzania tutaingia katika machafuko tarehe 29, basi wasubiri mtikisiko mkubwa wa furaha, nderemo na vigelegele kwa kupatikana ushindi wa viongozi wenye kujali maslahi ya Watanzania. Na naamini si mwingine Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini wahusie wakina mama wa Tanzania, kwa mara ya kwanza wanaenda kumpigia kura rais mwanamke wa taifa letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mama huyu 2021 aliingia kwa mujibu wa katiba. Tuliyempigia kura alikuwa John Pombe Magufuli hayati. Sasa hivi wakina mama wanaenda kumpigia kura mwanamama mwenzao kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia kura za wananchi. Hivyo basi niwaombe na kuwasihi wakina mama wajitokeze kwa wingi ili wamuunge mkono mama kwa kazi kubwa anazofanya, kwa kupunguza vifo vya watoto, kwa kupunguza vifo vya wakina mama, lakini vile vile kuonyesha nia ya dhati kabisa ya kusaidia jamii katika zile siku 100 alizotoa mara baada ya kuwa rais. Kwa haraka haraka mambo mawili tutayazungumza. Jambo la kwanza ni msamaha wa marehemu ndugu zetu ambao wanafariki na maiti zao kupatikana kwake zinakuwa na mlolongo mrefu sana ili kuzipata, na wakati mwingine zinachelewa hata wiki 2, wiki 3 kama familia haina uwezo. Mheshimiwa Rais kupitia serikali yake atakwenda kuiunda ametoa siku 100 kwamba mtu amekufa leo, utaratibu unafanyika leo na maiti anapewa leo, mtu anaenda kuzika bila vizingiti vya aina yoyote. Lakini si hivyo tu, mama ametenga bilioni 240 kwa ajili ya vikundi vya wajasiriamali, 10% zile za halmashauri anaziongezea hizo bilioni 240 kwa ajili ya kujazia mifuko ile ya halmashauri, ili watu wakienda kukopa mikopo ile ya halmashauri, mikopo ya 10%, 4% vijana, 4% wanawake na 2% wenye ulemavu, basi ule mfuko uwe mkubwa na waweze kuwakopesha watu wengi zaidi. Kwa hiyo katika mambo haya mawili haya na mengine ambayo ameyasema, Watanzania wamekuwa na matumaini nayo makubwa sana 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 sana, na hasa katika eneo pia la bima za afya. Kwa hiyo tunaamini sisi kama wagombea ambao tunatokana na Chama cha Mapinduzi kupitia ilani yetu hii ya Chama cha Mapinduzi, tunaenda kuitikisa nchi, tunaenda kutikisa dunia kwa ushindi wa kishindo atakaopata Mama Dr. Samia Suluhu Hassan. Na kwa sasa hakutakuwa na doubt, kila anapokwenda walikuwa wanabeza mikutano ile, sasa wamekaa kimya. Kila anapokwenda mama, akienda Mara Mtiti, akienda kusini Ruvuma pamoja na Mtwara Mtiti, akienda kanda za juu huko kaskazini Mtiti, akienda mikoa ya kaskazini hivyo hivyo, akienda Zanzibar alikadhalika. Anasafirisha watu, anabeba watu, lakini sasa wenyewe wameona kwamba mama ni kipenzi cha watu. Tarehe 22 sasa ndio mziki mkubwa katika wilaya yetu ya Ilala, ndani ya viwanja vya Kecha. Sisi wana CCM wapenda amani ya taifa hili, vipenzi vya Dr. Samia Suluhu, wenye vyama vingine na hasa wasiokuwa na vyama, siku hiyo tutakutana viwanja vya Kecha Kinyerezi kwa ajili ya kusikiliza utekelezaji wa yale aliyoyafanya kipindi cha urais wake, lakini haya sasa atakayoyafanya katika 2025 2030, lakini atatupa na dira sisi wagombea wengine wa udiwani na ubunge kwa kile anachokitaka yeye kama mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, lakini mgombea wa urais katika chama chetu. Mimi naamini kwamba sasa tunaenda kuitafuta Tanzania mpya, Tanzania ya viwango, na Watanzania wote tutanufaika kwa ajili ya matunda kupitia Mheshimiwa Rais na serikali itakayoundwa ya Dr. Samia Suluhu Hassan.
Shukrani kiongozi.
Asante sana na washukuru sana, tuko pamoja. Tarehe 29 tunatiki, tunatiki, tunatiki tena jioni ama siku ya pili yake tunatikisa jiji, tunatikisa dunia. CCM oye!